Mwongeye kwirirwa neza abakunzi ba Kasuku Record Studio. Uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda, amakuru ari bwibande mu karere k'ibiyaga bigari. Mu makuru yacu magufi turasimbukira muri Congo, aho turi buze kujya ahitwa Kalehe, ni mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Aha Kalehe rero hakaba hari imirwano ikomeye, ikaba ihuje ingabo za AFC M23 ndetse na FARDC. FARDC ikaba iri kumwe n'abaterankunga bayo ari bo FDNB, abasirikare b'Abarundi ndetse na Wazalendo. Ni intambara kugeza uyu munsi yabuze gica, kuko abaturage benshi bamaze kuva mu byabo, ndetse hakaba havugwa ko hari ibitero bikaze by'indege zitagira abapilote arizo bita drone. Hagati aho ku mpande zombi, yaba AFC M23 cyangwa se leta ya Congo, ntago iratangaza imibare y'ababa bahitanywe n'iyi ntambara. Si ibyo gusa, ikigaragara ni uko FARDC yaba yahinduye gahunda y'imirwanire, kuko ubu ngubu irimo iragaba ibitero mu duce twinshi dutandukanye kandi icyarimwe, igamije gukuramo M23 aho yafashe hose. Ni muri urwo rwego ahitwa Minembwe, ni mu gice cya Masisi, harimo kubera imirwano ihambaye, akaba ari imirwano irimo irakoreshwamo n'indege zitagira abapilote za drone, aho hamaze kugwa benshi ndetse n'ibintu byinshi bikaba byangiritse. Birimo birakorwa mu gihe hari amasezerano y'amahoro yasinywe hagati ya M23 ndetse na leta ya Congo i Doha muri Qatar, yemera ko hagomba kubaho agahenge, ndetse bikaba byari byasabwe na Perezida João Lourenço, ariko kugeza uyu munsi agahenge kakaba kataraboneka. Ni muri urwo rwego mu minsi ishize twumvishe inkuru y'incamugongo ko umuvugizi wa AFC M23 Willy Ngoma nawe yaba yaguye mu bitero bikaze by'indege zitagira abapilote hariya mu gice cya Rubaya, ahazwi nko mu birombe by'amabuye y'agaciro. Kugeza kuri ino saha, yaba leta ya Congo ndetse n'ubuyobozi bukuru bwa AFC M23 nta birenze baravuga ku bijyanye n'urupfu rw'uyu musirikare mukuru uri ku rwego rwa Lieutenant Colonel. Ni amakuru magufi mwateguriwe na Kasuku Record Studio. Wowe icyo usabwa ni ukora subscribe, tukajya tubana ibihe byose. Twagiye n'imirwano ikaze irimo kubera hariya Kalehe, ndetse tuze gukomereza ahitwa Minembwe, tuze gusoreza amakuru yacu ahitwa Beni mu karere ka Ituri. Babwira ko ni amakuru twabagejejeho mu biganiro byacu byatambutse, tubabwira ko harimo kubakwa ikibuga cy'indege mpuzamahanga iyo bita The Beni International Airport, akaba ari ikibuga kizifashishwa mu bikorwa bitandukanye by'ubucuruzi, ndetse hakaba hari abavuga yuko Amerika yabifitemo akaboko, kuko iteganya gushora imari muri turiya turere twa Ituri, Kasayi, Katanga ndetse na za Lubumbashi. Iki kibuga rero kikaba cyitwezeho kuzakoreshwa ibikorwa bitandukanye. Ni amakuru magufi, twagiye.
Mapigano kati ya M23 na Wazalendo huko Katasomwa karibu ya Kitendebwa, Kashihe, Mwenye, Kidevuri na vijiji vingine. Mkaji mmoja alisema sharti ya kutajwa jina lake. AFC M23 inashutumu ukiukaji wa kusitisha mapigano. Utawala wa Kinshasa kwa mara nyingine tena umekanyanga usitaji wa vita katika ukiukaji wa wazi na wa ahadi zake, unaanzisha vita vikali upande katika mstari wa mbele na zaidi. Jumanne hii Februari 24 saa za saa 1 asubuhi, vikosi vyake vya muungano vilianzisha mashambulizi ya kikatili na ya kimakusudi dhidi ya maeneo yenye masongamano ya watu na Wakitendebwa, Kashihe, Kidevuri, eneo ya mtaa wa Kalehe, alitangaza Lawrence Kanyuka, msemaji wa kisiasa wa AFC M23. Kwa AFC M23, mashambulizi haya ya kihalifu yanaendelea yanaonyesha nia ya serikali ya Kinshasa ya kupanga ugaidi, machafuko na vifo miongoni mwa raia. Tangu mwisho wa juma, jeshi la Kongo limezidisha mashambulizi yake dhidi ya wapiganaji wa AFC M23 licha ya usitaji wa mapigano uliotiwa sahini mjini Doha. Siku ya Jumatatu, AFC M23 ilirudisha mashambulizi ya FARDC nyuma kwenye eneo la Lumbishi katika mtaa wa Kalehe na kwenye eneo ya Kinigi katika mtaa wa Masisi.
Mapigano yameripotiwa dhidi ya wapiganaji wa Twirwaneho ambao wanajaribu kuzuia mashambulizi. Mapigano yameathiri maeneo ya Bidegu na Ilundu ambapo nyumba za vijiji vya Banyamulenge zimechomwa moto kulingana na vyanzo vya usalama. Mashambulizi hayo yakiongezwa nguvu na matumizi ya drone za kivita yamesababisha wananchi wengi kukimbia makazi yao.
Operesheni hizi zinatokea wakati ambapo Kinshasa na M23 walikuwa wamesaini makubaliano ya kusitisha mapigano huko Doha. Katika taarifa yake, M23, mshirika wa Twirwaneho, imelaani ukiukwaji mkubwa wa makubaliano hayo. Lawrence Kanyuka kupitia akaunti yake ya X amesema kuwa sasa imeanzisha vita kamili katika mistari yote ya mapambano na hata nje ya maeneo hayo.
Ce chantier symbolise l'espoir d'un Ituri plus connecté et ouvert au développement. Premier changement visible, la piste d'atterrissage 1850 à 2500 mètres permettra désormais l'atterrissage de gros porteurs. Autre amélioration majeure, le tarmac dont la superficie a doublé, passant de 14 000 à 28 000 mètres carrés.
Contrôle en train d'être terminé.
Sur place, Sarah Mougissa, chargée de communication, rassure que les travaux avancent conformément au calendrier. Pour l'entreprise 100% congolaise Mogabaon Sarli, le message est clair, ce projet est un succès dont la population doit s'approprier et préserver le bénéfice.
Alors, comme vous pouvez le remarquer avec moi, les travaux ont considérablement avancé ici à l'aéroport national Murongo de Bunia. Actuellement, on est à plus de 80% d'exécution des travaux. Nous sommes déjà en train de finir la deuxième partie du tarmac qui a été prolongée. Au niveau de la tour des contrôles, on est en train de faire les revêtements de l'ascenseur. Ce sont parmi les dernières étapes des travaux. Nous faisons de notre mieux pour que ces projets se terminent dans les délais. Le fait d'avoir à Bunia un aéroport au standard international avec les gros porteurs qui vont commencer à atterrir ici, croyez-moi que ça va vraiment créer un boom économique en Ituri.
Aujourd'hui, les équipes se concentrent sur les finitions, aménagement de bureaux, voies d'accès et équipement de la tour de contrôle, éléments clés pour la sécurité de vol. Ce projet s'inscrit dans la vision du président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, axée sur la modernisation des infrastructures matérialisées en Ituri par le gouverneur militaire, le lieutenant général Luboya Nkashama Johnny. Au-delà de l'aéroport, cette entreprise a déjà réalisé plus de 55 km de routes asphaltées en ville de Bunia. Pour les voyageurs, investisseurs et partenaires, Murongo devient une véritable porte d'entrée vers l'avenir et un levier important pour le développement de l'Ituri.